Haswa huyu kijana anaitwa Sifuna, yeye ndiye aliandika agreement ya mkataba kati ya chama cha ODM na chama cha UDA. Leo hii amepatiwa hela chache na watu wengine wa kugawa jamii ya Kibaluya, anasema yeye ana spirit ya Raila. Mimi nataka kuambia hawa vijana, na bahati mzuri jana walikuwa kule kwetu Kakamega, na hapa kukuwa hata na mbunge mmoja elected ama mzee ama mtu ambaye anajua kule siasa za Kenya zinaenda. Mimi nataka kuambia ni watoto wadogo sana. Ndio kazi ya vijana ni kulinda nchi, lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi, walinde nchi, na wasituambie wanataka kuwa viongozi. Tutaonyesha kilichomfanya punda asimee pembe ya kila kitu. Ukiona wakihutubia mikutano yao hawana sera, hawasemi watafanya nini, wanasema one term. One term itakusaidia nini wewe? Na wewe ukichaguliwa uambie utakuwa one term, utafurahia? Sisi tuko sawa sawa, na ninataka kuambia watu wa press, hao wa vijana waheshimu watu. Wanaenda kwa wazee wengine huko kwetu, hata kama mvua inanyesha, mpaka huyo mzee aambiwe, wewe rudi ndani ya nyumba, mvua itakunyeshea. Wanaweka hao wazee kwa television kusema, oh, sisi tunaunga hao vijana mkono. Unamuunga na umjua ametumwa na nani? Shenzi sana wewe mzee, shenzi sana. Wewe hujui huyu kijana ametumwa na nani? Je, mimi nasikia mwingine mkora mwingine yuko huko kwetu anatangaza kwa hiyo mkutano ati Gachagua anasema huyu kijana yenu Sifuna ndiye atakuwa yeye atamuunga mkono. Unaona hiyo ukora? Gachagua mwenyewe anataka kiti, atawacha mtu mwingine achukue hiyo kiti. Gachagua ana njaa, hata anaweza ua mtu kwa hiyo kiti. Hata watu wa polisi muwe careful. Don't give Gachagua information because he misuses that information. Na atafanya wale wako katika polisi vijana wetu wafutwe kazi. Sisi huwa tunapata information kutoka kwa polisi, lakini tunapeleka pahali inatakikana. Utangazi kwa mkutano ati oh, nimeambiwa na polisi fulani kitu fulani kitafanyika. You are endangering the police officers, Gachagua. Wacha hiyo ujinga yako. Na sisi tuko imara, na mtu asicheze. Hawa nasikia wana mikutano, waje kwa mkutano wa tarehe 26 Bukhungu. Nasikia mlevi mwingine anasema oh, tutakuwa na mkutano yetu siku hiyo. Ajaribu ndio atajua mimi ni nani. Ajaribu yeye, ajaribu. Mwambie huyo kijana ajaribu siku hiyo, atalete mkutano parallel na mkutano ya Waluhya tarehe 26.